Serikali ya kaunti ya Lamu imetoa shilingi milioni 37.6 kwa wanafunzi wasiokuwa na uwezo wa kumudu karo katika vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi. Angalau wanafunzi 2200 waliojiandikisha kupata pesa hizo wamefaulu na watahitajika kuchukua cheki hizo katika ofisi za wawakilishi wadi wao. Tupate taarifa hiyo kutoka kaunti hiyo.
Wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka kaunti ya Lamu watanufaika baada ya fedha zitakazowasaidia kumudu karo zao kutumwa katika vyuo tofauti, mengi yakitumwa katika chuo kikuu cha Chuka, chuo kikuu cha Dedan Kimathi, miongoni mwa nyinginezo. Gavana wa Lamu Fahim Twaha sasa anawataka wazazi pamoja na wanafunzi katika shule za upili na vyuo vikuu kuomba fedha hizo, akibaini kuwa serikali yake imetenga shilingi milioni 250 katika mwaka huu wa kifedha ili kuwasaidia wanafunzi 2000 wa shule za upili na wanafunzi 2200 walioko katika vyuo vikuu tofauti nchini. Wanafunzi kutoka eneo bunge la Mkomani, Bahari, Faza, Kiunga, Witu na Mkunumbi katika kaunti hiyo tayari washafaidika na fedha hizo. Haya yanajiri wakati mkaguzi mkuu wa hesabu Nancy Gathungu kwa mara nyingine tena amefichua vyanzo vya ubadhirifu wa fedha hizo za CDF. Katika ripoti yake ya hivi karibuni, fedha za kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza, fedha za kushughulikia michezo zinazofadhiliwa na kaunti na miradi ya upandaji miti ziliibuka kama njia za ubadhirifu wa mamilioni za pesa za umma. Katika maeneo bunge mengi, maafisa hawawezi kukadiria matumizi ya mamilioni ya fedha walizogawiwa na serikali kuu. Aidha, maafisa wa ukaguzi hawakupewa uhakiki wa miche zilizodaiwa kununuliwa na serikali za kaunti tofauti. Akitoa mfano wa eneo bunge la Nyatike katika kaunti ya Migori, mkaguzi huyo wa hesabu za serikali Nancy Gathungu anahoji jinsi shilingi milioni 25 ambazo kamati ya CDF inasema zilitolewa kuwasaidia wanafunzi hazina stakabadhi za kuonyesha ugawaji wa fedha hizo ambazo ni sehemu ya shilingi milioni 34 zilizotolewa kwa wanafunzi wa shule za upili na vyuo vikuu katika kaunti hiyo. Ripoti hiyo pia inaonyesha ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 1.9 zinazodaiwa kutumika kununua miche ambazo hazina ushahidi wa kupandwa. Samia Dika, LookUpTV, Nairobi.
Samia.